So wamama wababa wanakaribishwa, lakini ofa spesheli ni operation kukomesha ukosefu wa ajira kwa vijana.
Kwa hiyo sana sana vijana.
Kwa hiyo vijana ndio, yes, ofa kwa ajili yao inamuhusu.
Kwa hiyo mzazi ambaye ana mtoto wake inamuhusu hapo.
Yes, hata wamama wanaruhusiwa kuja kujifunza, wanahitaji kujiongeza, kupamba makumbi, kupika makeki, design nguo, kushona, usaluni na urembo, yote hayo masomo tunayo.
Na sasa hivi hamna mambo ya kukaa tu. Unajua mkurugenzi, nadhani unafahamu kama mimi ni mwanaharakati wa kupambania mambo ya wanawake na watoto wote wa kike na wa kiume.
Ndiyo.
Mara nyingi unakuta kesi hizi za ukatili kwa wanawake, wanapofanyia ukatili na wanaume zao, labda kupigwa sana, manyanyaso, matusi, nini.
Ndiyo.
Ukiangalia yule mwanamke hafanyi kazi yoyote, umeona, yupo tu nyumbani.
Mhm.
Sasa ile hali inampelekea mwanaume anafanyaje? Anamchoka. Kwa hiyo mwanaume anamfanyia tu visa, umeona, anamchoka.
Ndiyo.
Kwa hiyo naamini kabisa sasa kwa kupitia hii program, mwanamke ambaye anakusikiliza sasa hivi, najua huu ni wakati wake aweze kuja kujiongeza, kuhakikisha kwamba anaondokana na ule utegemezi. Na utegemezi unajua ukiondoka, naamini pia hata ukatili unapungua.
Kabisa kabisa, hata
Kwa sababu watu sometimes wanafanya ukatili wana stress.
wana stresi, machungu, umeona misongo ya mawazo, wamevunjika moyo, vitu fulani havikwenda vizuri.
Machungu, Msongo wa mawazo nini.
Kwa hiyo kwa kweli ni kweli kama hufanyi kitu chochote huna thamani, lakini mwanamke kama na wewe unafanya shughuli fulani, kijana unafanya shughuli, hata vijana wenyewe kazi yao kuchati asubuhi mpaka jioni, mibuibui imejaa mle, hawezi kumsaidia mama hata kufanya usafi, kufyeka nje, kufanya.
Au kukaa makundi.
Kwa hiyo kijana unaweza ukasaidia kazi nyumbani. Wanasema charity begins at home. Wema wako na huduma yako inaanzia nyumbani. Na pia tunataka tukufundishe ujitambue, vipawa vilivyo ndani yako vinaweza vikakuletea pesa. Ufundi ulio ndani yako, na pia kuna ufundi ambao tunautoa kiujumla wa kufundisha kama kupika keki, vitafunio, kudesign nguo, ushonaji. Kama unataka kupamba makumbi ya sherehe, namna upambaji wa kisasa siku hizi unaona heaven on earth, unaona mbingu zimeshushwa duniani kwenye ukumbi. Ni kwenye makanisa, sijui mwenye masherehe humo, unaweza ukawa mpambaji mzuri. Pia tuna ofa ya kufundisha namna ya pia ya utengenezaji wa madawa ya usafi mpaka mafuta ya kujipaka ya kichwani yale yenye afya na virutubisho. Hayo masomo yapo. Karibu sana WOWIT Women of Wisdom kwenye huu mkakati wa kutia nguvu uchumi wa vijana ambao unaitwa IF Festival. Ni masomo kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo tunakutia moyo uweze kujiunga. Namba zetu za simu, waratibu watakuelezea vizuri zaidi vituo ni wapi, na hata kama wewe una uwezo, yani kwa kweli ada ni mchango tu wa kununua vifaa na kumtia moyo mwalimu, mwalimu aweze kuwa na nauli. Kwa hiyo ni 0712 792861, 0712 792861, 0783 013 661, 0783 013 661. Na ya mwisho kule mratibu wetu yuko Kibaha, pia kuna kituo pale kwa Mbonde, wanaita picha ya ndege kwa Mbonde, katika ukumbi mzuri wa Tulivu Center. Masomo yapo yanaendelea 0622 762285, 0622 762285. Hapo waratibu wa WOWIT wa Women of Wisdom Trust watakusaidia kijana na binti mfaidike na hizi ofa. Wamama wanaohitaji pia na wababa mnakaribishwa sana muweze kuondoa ujinga, ni giza, ujiongeze kimaarifa, uwe na vitu vingi vya kufanya, ujui ni kipi kitakachokuinua katika. Wakisema hiki na hiki, kuna ofa ya kazi hii, mimi hicho najua hiki na hiki, mimi nipeni. Unachukua ile tenda, unajua kwamba utaenda kujiconnect na mtaalamu, labda mwalimu wako aliyekufundisha au fulani mwingine anayejua, unamnawini tenda, mtagawana, mtapata kitu cha kufanya pale. Kwa hiyo mwache uvivu, na pia unatafuta mitaji, mitaji pia ipo sasa hivi, mpaka wajasiriamali wadogo wanawezeshwa, mabenki yamejaa mahela yanataka yawawezesheni. Wananchi muweze kutimiza ndoto zenu, kujishughulisha, kuingiza kipato, kujiongeza Na kuweza kutimiza ndoto yako.
Asante sana msikilizaji, huyo ni mkurugenzi wa WOWIT, Women of Wisdom Trust, anaitwa Dr. Ency Mwalukasa ambaye ameongelea namna gani ana program.